Naam, tukiendelea na taarifa zaidi, muungano wa walimu wa sekondari na vyuo KUPPET unailaumu tume ya huduma za walimu nchini TSC kwa kile ambacho imesema kwamba kuwapandisha vyeo walimu ambao wamefariki na wale ambao wamestaafu. KUPPET imesema kuwa tume hiyo haikuzingatia sera na mwongozo wa ukuaji wa kitaaluma wakati ilikuwa ikiendesha mchakato huo. Akizungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori amesema kuwa wengi wa walimu ambao wamepandishwa vyeo hawakustahili na kuwa walimu waliohitimu waliachwa nyuma, miongoni mwao walimu 3,000 wenye tajriba ambao hawajapandishwa vyeo kwa miaka 10 zaidi.
Whereas the available budget could not possibly cater for all due promotions, there is no doubt that the Teacher Service Commission bungled the process leading to its publication of list of successful candidates. Our analysis in the survey proves that the Commission promoted several teachers who were not on its roll, including those who were dead or had resigned from service. The Commission deceptively included dozens of curriculum support officers and other secretariat staff who were not part of the promotional budget at the expense of deserving teachers. The union will demand, first, immediate promotion of 1,000 teachers, which I've mentioned above, who have missed promotions for 15 years.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji. Leo ni siku ya Jumatano, bila shaka tumekuandalia methali ya siku. Tupate hiyo methali alafu tuende kwenye mapumziko mafupi. Nitarudi na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Pema usijapopema, ukipema si pema tena. Usijapo ina maana usipopafika au usipopaenda. Ukipema ni ukipafika au ukipaenda. Pahali hupaona kuwa pazuri sana kabla hujapafika, lakini ukipafika huanza kupaona si pazuri tena.
Mtu huwa na hamu na gamu ya kupata kitu au jambo fulani, lakini akilipata huanza kulizoea na kuliona baya na halimpendezi tena. Methali hii hutufunza kutokuwa na tabia ya kulikamia au kuwania mambo, kwani ukifika wakati wake tutayapata na hata kuchoshwa nayo.